Wewe uko kwa mahusiano?
Eh, mi hata nimeoa, si ati niko kwa mahusiano.
Oh, umeoa.
Eh.
Na demu wako anaitwa nani? Yo, hello hello guys, ni ajeni, mko fiti? Pia mimi niko fiti. So guys, ni boy wenyu hapa hivi Ramsey and guys, niliwaambia nawapenda. Na kulingana na nawapenda, nikamwambia there's something nitakuwa na offer. Si niliwaambia hivyo? So there's a time nimekuwa nikiwa post hapo, post fulani hapo hivyo ya long distance relationship, right? Nikiwaambia kama mnataka, unajua uko majuu, uko wapi, uko wapi, uko Kenya, uko wapi, bora uko wapi, lakini wewe na mpenzi wako hampatani, mko na kale ka distance. Yani mpenzi wako ni ule mtu maybe hana uvumilivu, si hivyo? Ndio niliwaambia, not that every mtu kwa relationship ama kila mtu ni, ama niseme sijui nitaiputa aje ndio understand ana cheat, si ndio? So kuna watu wengi sana walinikujia wakaniambia, "Ramsey, mimi niko kwa mapenzi, niko kwa relationship na but I don't trust mtu wangu." Wengi walikuja, kuna wenye pale wanachitiwa, kuna pale wenye wanapendwa kweli, kupendwa ya kweli. So mimi nilikuwa nawaambia kitu kimoja, lazima tukae rada, lazima ukae rada. Hata wewe mwenye uko hapa hivyo, mwenye unaniwatch hivi, lazima ukae rada. Kama hii video sijaipost kwa main account yetu, nimeipost kwa hii account yenye maybe uko hapa hivi, hii mpya, cause hii ni kitu ambayo nimestart na nataka support yenyu. Na kwa leo hii kitu sijaifanya kwa nini, sijai nini, like niseme aje, sijaipiga ikiwa live, yani nini, yani kitu yenye already nishaifanya. Hii loyalty test yenye nataka nimeona waekea hapa hivi hapa nyuma hii, unaona hilo tunawekea hapa nyuma. So mtu ananipigia. So guys, kuna this nini friend of mine, sitakuwa nataja jina ya mtu mwenye ameniambia nimfanye loyalty test, no, nitakuwa na post tu kama nitakuwa nakuja hapa hivi live, nampigia hapa live, tunaongea na wapostia that video. So ukitaka kuni reach for loyalty test, unani DM WhatsApp at 0798890107. Kitu inahitajika pale hivyo ni unakuja tu na details za huyo mse, then unanipatia full name zake, penye yako hivyo, na kila mi najua venye mimi mwenyewe nitacheza. So kuna this lady alinireach, though ni wengi, lakini hii ndio imenistua kabisa hapa hivi. Sitamtaja jina, lakini nataka msikize hapa hivi, though hii ilikuwa recorded, that's why nimeamua, yani ndio kitu ndio nimeanza. So nataka hiyo support yenyu, tusapotiane, tujue nani nini na nani na nini na nani na nini. So hey guys, wanaume huku nje ni madeadbeat. So the boy mtamsikiza hapa hivi, but sorry, we ni fan wangu, we ni fan wangu, we ni kaa sister yangu. Pole kwa hii kitu yenye huyu boy amekufanyia, pole sana, hajafanya kitu fiti, hata mimi na feel, but so mnaelewa guys, mniricha hapo hivyo, tukae rada, tukae ni rada bana, tukae ni rada, alafu pia mnipe support yenyu. So mnajua mimi nawapenda sana kuliko venye mnanipenda. Pia shemeji yenyu anawapenda. Unaona mtu kama mimi, unaona nilivumilia, nilikaa kwa relationship akiwa mbali, but hiyo ni story for another day. Mtakuja kujulia hiyo story mahali venye tulimeet, venye tulipatana. But meanwhile, sikizeni hapa hivi hii voice note, lakini tutakuwa tunakuja tunawapigia tukiwa live, tutakuwa tunakuja tunawaletea tu record peke yake, no, tutakuwa tunakuja tunawaletea ikiwa live live, tunapigia mtu ikiwa live live, lakini for saizi juu ndio start, sikizeni hii voice note hapa hivi.
To copy this tune, dial.
Hello.
Hello, mambo vipi bwana?
Poa sana.
Uko freshi?
Ah, niko fiti.
Hata pia mimi niko freshi.
Aha.
Unaongea hapa hivi na Ramsey?
Aha.
Okay, pole kwa kupigia simu late kabisa, maana si tuko na makosa kipande ya kwetu.
Lakini ngoja kwanza tuseme shukran. Yaani shukran kwa kupokea simu yetu na pole kwa kukalisha kukaa na mali zako.
Mm.
So bwana,
Ah.
mi nafanya na Ina Coach na kuna parcel yako fulani tumeweza kutumanishiwa hapa hivi.
Aha. Aha.
Parcel inasema inakuja Pipeline. Hey, Pipeline.
Aha.
Yeah, so hii parcel imetumanishwa na mwanadada fulani ambaye anasema mko naye kwa mahusiano.
Mhm.
Na anasema anakupenda sana lakini kama huu msimu wa Christmas ametaka akupatie zawadi.
Mm.
Yes, sasa maybe tu nikuulize kuhakikisha kama kweli parcel inaenda mahali penye panastahili. Wewe uko kwa mahusiano?
Inaenda kwa okay, imetumwa na nani?
Imetumwa na mwanadada fulani hapa hivi lakini amesema before parcel tuitumanishe, maana tukishaongea na wewe inafaa nitumanishe parcel, sijui itakufikia saa ngapi lakini najua by saa 1 itakuwa ishafika.
Mm. Imetoka city gani?
Inatoka hapa Inner Coach Town.
Ina Coach Town.
Yeah. Wewe si uko Pipeline?
Sasa siko Pipeline.
Sasa uko wapi?
Nime travel eh.
Oh, umetravel kidogo.
Nime travel.
Oh, lakini parcel yako tunaweza iweka tu vizuri.
Naweza iweka tu.
Yeah.
Nitakuja.
Okay, sasa ndio nilikuwa nakuuliza.
Mm.
Wewe uko kwa mahusiano?
Mi hata nimeoa, si ati niko kwa mahusiano.
Oh, umeoa?
Eh,
Na demu wako anaitwa nani?
Mbona unataka kujua majina ya familia yangu?
Ah, si kwa ubaya, yani venye tu nataka kuhakikisha kama parcel kweli penye imetoka na penye inaenda, yani iko sahihi, unaona?
Mm.
Na pole kama nitakuwa nimekwaza kukuuliza hivyo, lakini nafanya hivyo kwa ajili ya tu ya kazi.
Mi nimeoa basi, lakini sioni vile kazi inaweza ingiana na mahusiano yangu unless kuna vitu zingine unataka kujua.
Umeoa? Ehe. Ah, hapana, haijaingia na mahusiano yako.
Sasa parcel na mahusiano na relationship yangu inaingiliana wapi?
Ah, yani mwenye ametuma unajua ni mwanadada. Sasa akasema kuwa mpenzi wangu nampenda sana, lakini ningefurahia sana parcel ikimwendea kama angenitaja jina langu, unaona?
Okay, okay, mimi nimeoa na siko kwa mahusiano ingine, ninaishi na bibi yangu na hawezi tumana vitu kama hizo.
Mhm. Oh, so tuseme probably bibi yako ndiye ametuma hii parcel na hataki ujue maybe.
Watoto hawezi tuma juu sasa ninashinda na yeye anaendaje kutuma parcel town?
Eh bro, hujui wanadada?
Hii ni kutuma tu matumo nichunguze.
Ah, sijatuma kuchunguza, nitakuwa nakosea sana nikisema nimetuma kuchunguza.
So we jua tu mimi nimeoa na haina haja nitoe familia yangu ije.
Ehe. Ehe.
Mm.
Okay, sawa basi, wacha basi mimi niseme utarudi lini Nairobi parcel ikufikia?
Ah, hiyo parcel wacha tu kwanza ikae.
Eh?
Hiyo parcel wacha tu kwanza ikae.
Eh. Okay, sawa. Nashukuru basi kwa muda wako. Utaniambia?
Sawa.
Eh. Amesema yeye ameoa na anaishi na bibi yake, so bibi yake hakuna vile anaweza toka aenda atumanishe parcel na anashinda na yeye. Mm. Hebu nipozie hapo tumtumie.